Harakati za Bongo.
Kwa nini leo imekuwa inazinduliwa hapa? Nzuri. Lakini pia tumezoea kuona wasanii wengi wanatumiwa brand zao na makampuni mengine. Yaani kwa mfano yeye anakuwa ana share tu, anapata percentage kwenye ile bidhaa ambayo anaitangaza. Kwa upande wako iko vipi hiyo? Na vipi kuhusiana na mikoa mingine ambayo wameona bidhaa hiyo?
Swala la kwanza lilikuwa nini? Unaona sasa?
Ameuliza maswali matatu hapo.
Uliza moja moja.
Matatu yeye. Swali la kwanza, kwa nini
La kwanza ilikuwa
Nzuri.
imezinduliwa hapa? Yaani kwa nini imekuwa hapa?
ni swala la kibiashara tu. Ni swala la kibiashara. Nilikuja, unajua kabla ya product kufika hapa, sio kwamba mimi nimekuja nayo hapa sasa hivi. Nilikuwa napita naongea na watu nawajua. Bahati nzuri mwenye duka hili na mume wake ni marafiki zangu. Kwa hiyo nilivyoonyeshwa akasema, bwana, tunaweza kufanya kitu hichi, tunaweza kuiweka pale, wewe ukaja ukauza za kwanza, tukaconduct interviews pale, kwa sababu ni win-win. Mimi na introduce product yangu, wao na weka duka lao out there lionekane. So nafikiri ni swala la kibiashara tu na mahusiano ya watu, kwa sababu nilikuwa najuana nao na wakapenda idea yangu, wakafikiri wanaweza kusupport kwa namna moja ama nyingine, kwa na why not.
Swali la pili ni kwamba wasanii wengi wanatumika kama kutangaza tu biashara, lakini
Hilo ni kwamba mimi nataka kutangaza mtu yoyote ambaye ameweka hata shilingi 10 yake kwenye hii aje sasa hivi. Kila kitu ni cha kwangu kwenye hii, kuanzia wazo, kuanzia namna ninavyotaka ikae, mpaka harufu nilinusa mimi nikachagua mimi. Na hela yote ambayo imewekwa humu ni ya kwangu. Kwa hiyo nilikuwa na 100%. Nikawapa jamaa zangu wawili asilimia chache, ili kwa sababu wao wananisaidia kufanya operation. Kwa hiyo sasa hivi bado nina 75% ya kitu. Na nani unaweza kujua nani boss.
Oh, yeah. Umesema watu wawili.
Hao jamaa wawili hao watajia.
Oh, wawili. Ni wa
Achana nao.
AY yumo ndani.
familia.
AY yuko. Wana familia, mmoja ni ndugu yangu kabisa, mwingine ni rafiki yangu ambaye nimekaa naye muda mrefu mpaka amekuwa kama ndugu yangu sasa.
Ni ndugu familia. Na.
Arthur unani? Swala la mikoa mingine sasa la tatu lao.
bidhaa hii inafikaje
Mikoani.
Mikoa mingine tumeshaanza kupeleka mikoa mingine.
mikoa mingine?
Kwa mfano leo kuna agent alikuja kuchukua mzigo wake, anatoka Mbeya. Anatoka Mbeya. Kwa hiyo kuna mwingine wa Morogoro, kuna mwingine wa Dodoma atakuja kesho. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo itawezekana, nafikiri itakuwa inasambaa taratibu taratibu. Sina uwezo wa kuwa na channels nikaipeleka mikoa yote kwa wakati mmoja, lakini nafikiri itaenda mmoja mmoja.
Okay, na hii inazalishwa Tanzania, inazalishwa nchi nyingine?
Inazalishwa nje ya nchi, Uturuki.
Turuki.
Ulikuwa umelala kidogo hiyo.
FA. Oh, yeah, FA.
Harakati za Bongo.